Huku taifa likijiandaa kwenye uchaguzi mkuu ujao wa 2017, joto la kisiasa limeshika makali huku chama cha ODM kikifichua kumenyana na wale waliomo madarakani wa Jubilee, huku wakiwa na imani ya kuwabwaga. Katika harakati za kuona kwamba wananyakua nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu huo, wababe wa kisiasa katika chama hicho cha ODM wakiongozwa na kaimu katibu mkuu Agnes Zani na seneta mteule Elizabeth Ongoro wamezindua zoezi la kusajili wanachama kupitia njia ya mtandao.
We are recruiting for our members. We are urging our members on the ground. First, we are letting them know that this is a legit program from the party. We have consulted across a broad spectrum. We have looked at the system. It is a credible system which will enable us to be able to massively recruit membership from all over the country. So that's what we have done this morning. I think we are very happy.
Zani amesema kuwa zoezi hilo litawapa wanachama na wafuasi wa ODM nafasi bora ya kuendesha zoezi la kura za mchujo zinazotazamiwa kufanyika mwaka ujao mwezi wa Februari.
Everybody at the level of the ward, at the level of the county, is able to massively recruit from ODM members. As you might know, our primaries are around the corner. By the end of February, we'll have finished with all our primaries across Zone A, Zone B, and Zone C. And therefore, it's very critical because the amended Political Party Act stipulates that it should be members who are involved in the election for the primaries for the party.
Zani aliandamana na seneta mteule Elizabeth Ongoro aliyesema kuwa watapambana vilivyo kwa kuona kwamba kinara Raila Odinga anachukua wadhifa wa urais kwenye uchaguzi mkuu.
But two, and very, very important, for 2017, massive registration to ensure that as a party and indeed as a coalition, that our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, is actually the next president in 2017.
As a political party, we know that the more members we recruit, the more money that comes into our hands, the more political ideas, and definitely as a party that is definitely going to, is in top gear preparations to take over the leadership of this country. It is only in order that we ensure that this team that is going to help us recruit members at the grassroots knows exactly what they are getting involved.
Aidha, chama hicho kimekanusha madai ya kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale kwamba Raila Odinga anatumia mashirika ya kigeni kumsaidia kwenye uchaguzi mkuu ujao. Aliyekuwa mbunge wa Nyaribari Chris Bichage amemtaka Duale kutoa ushahidi dhidi ya madai yake.
When you have party leaders, Aden Duale, for instance, talking about elections being rigged by the ODM party leader, it's unfortunate because as far as we are concerned, these elections are not for parties. These elections are for Wanjiku. And Wanjiku should be allowed to elect the people they want, the party they want.
Baada ya uzinduzi huo, chama cha ODM kilianza kupeana mafunzo kwa viongozi wanaosimamia kaunti mbalimbali kabla ya kutoa mafunzo kwa viongozi wa mashinani. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.